Ewe Jabir
Na hayo marashi Terenamu.
Mpenzi wangu, haya marashi si yako, nimekuulizia leo kanzu.
Yaani kama marashi angekuwa ya kwangu mimi ningekuuliza. Wewe ja. Wewe unanichezea. Wewe unanichukuliaje mimi? Au kwa vile hivi na yaani nafunga hivi na basi nakuheshimu mpenzi wangu. Yaani haunipendi kumbe wewe. Wewe unipendi? Una kitu gani ambacho yaani unashindwa wewe kujielewa wewe? Ngoja nifuate.
Sasa nasemaje? Hapa mtakuja tu, mtakuja na ndo nimekuja nionyeshe kwamba usiku ukoje. Mimi ndo mtu ambaye sijawahi kushindwa jambo lolote. Nikishindwa asubuhi naweza usiku. Mkiujua wa huu, mimi naujua wa huu. Wa huu naujua vibaya mno. Hapa mnaelekezi. Leo nawapiga. Nikikupiga kushoto kilikwepa na kupala kulia. Nikikupa la kulia ukikosa na kupala kushoto, uniambii chochote. Mimi ndo mdengeleko mtoto wa pwani, mtu ambaye nimeshindikana, uchawi ukija unadunda tu. Nikikupa nakupa tu. Kwanza leo nakupa mbichwa. Nakupa mbichwa kama Ronaldo kalipo hela nyingi kwenye timu fulani. Nakupa. Ukikupa kwanza nakugea nyingine, nakupa na kuangalia, na kuchuja, na kuchuja. Ukileta maneno wajifanyaji Manara na kugea. Nikikugea kwanza mwenyewe unapoa. Ukipoa ndo na kuonyesha kwamba mimi siwezekani, nimeshindikana. Hii namba nyingine cha kukwambia cha mwisho, the number you are calling is not reachable. Sipatikani ovyo ovyo, nitakuzingua. Bora umekuja. Hii namba nyingine mjomba, hii namba nyingine. Sio wajifanya mtu wa dini wewe. Nakwambia hivi, watu wa dini dua za ugomvi wanasema shida kutokea wapi? Kwanza koma. Koma hivyo hivyo. Kwanza we. Koma sasa. Yaani ukome hivyo hivyo. Hapa huwezi kuongea chochote. Waislamu wenyewe wanakuambia dua ya ugomvi nasema hivi, wa anta kaila wana kaila. Yaani mama kaila ndo baba kaila, wanafuata wote ni mataila. Shedede shedede shedede. Okay. Unasemaje sasa?
Una tatizo gani? Mbona saizi usiku sana? Shida nini?
Shida ipo. Shida ipo. Wewe hujamwambia mwenzio. Hujamwambia mwenzio usifanye domo kama nyama nyongeza kwenye bucha la 1200 kilo moja. Hujamwambia mwenzio.
Mke wangu, huyu bwana unamtambua?
Eh, si mume wangu, ni ile jambo ambalo nimekuelekeza kuhusu wale watu waliokuja asubuhi hapa wakaleta fujo. Huyu ndo aliyokuja na Sheikh Jabir.
Eh, ndo mimi.
Huyu bwana ndo alikuja na Jabir?
Eh, ndo yeye.
Sasa shehe, hapo cha kufanya tusifanye mambo yakawa mengi. We, ngoja. Tusifanye mambo yakawa mengi. Njoo tuongee kiume. Njoo tuongee kiume.
Kwani kuna tatizo gani? Sawa, nenda ndani. Tatizo nini ndugu yangu?
Ah ah. We kuwa na amani kwa sababu we kidume shababi.
Saa 7 za usiku hizi.
Eh, ananiita nije huku. Saa 7 hizo za usiku. Tulia. Tulia. Hivyo hivyo. Tulia. Tulia. Tulia bwana wewe. Tulia.
Mungu, Mungu. Amka. Ah! Jamani. Penzi huyu. Amka basi, jikaze, jikaze. Twende ndani. Amka. Twende, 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 twende.
Ewe Ramadhani, mgeni mtukufu, tunakukaribisha kwa heshima kuu.
Twende jamani, usiku.
Turekebishe nyoyo, turejee kwa Mola, leo, kesho na milele, tuwe waja wema.
Niambie na kusikiliza.
Ah, dada, au basi tu.
Sijakuelewa.
Nilikuwa namtafuta shehe mmoja hivi mfupi, anaitwa Shehe Jabiri. Je, unafahamu anapokaa au kwenye huu mtaa ushawahi kumuona?
Samani. Ulikuwa na shida naye gani?
Wewe dadangu tu, kama unajua anapokaa wewe niambie tu.
Una ndugu naye ama? Hapana, simjui. Na sidhani kama mtaa huu anakaa.
Basi sawa. Asante.
Ewe Jabir kijana, sikiliza nasaha. Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka, si wa dhihaka wala maneno ya kucheka. Waongofu, sio wa utani wala maovu ya dunia, ni wa kumkumbuka Allah kwa kila hatua. Ewe Jabir kijana, sikiliza nasaha. Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka, si wa dhihaka wala maneno ya kucheka. Ewe Ramadhani, mgeni mtukufu, tunakukaribisha kwa heshima kuu. Turekebishe nyoyo, turejee kwa Mola.
Da, kumlazi shehe wangu nimekuweka.
Umemweka nani? Hapa hakuna mtu anayekuwa ovyo. Yaani hapa bulubulu wote tuko timamu sisi, hamna anisi hapa.
Kumlazi basi niseme nimekukalisha sana. Mimi nisiwe na maneno mengi kama Zembwela. Nimepewa taarifa wewe bwana, umetoka kwako wewe, ukaenda kwa yule bwana umempiga.
Tena ungechelewa kidogo ungesikia nimembandua hata shingo ile. Yaani mimi naenda kama yule manyaunyau, anamkamata njiwa anamnyonga hivi usona. Bahati nzuri damu haijatoka. Ningembabua ila nimempiga kidogo.
Hizo una akili timamu wewe? Wewe inaonekana wewe kwenu ulidondoshwa na wageni wewe. Ubongo wako hauko vizuri. Nimesema kabisa ukienda pale nyumba kaa, acha hisia. Sheria itafuata mkondo wake. Wewe umeenda kumpiga yule baba wako.
Sasa wewe ulitakaje? Tena nikwambie hivi, hapa hakuna sheria inafuatwa kwenye mkono nini sijui. Hapa mimi nachukua sheria mkononi. Hakuna polisi anaweza kuchukua sheria mkononi zaidi yangu. Nimembabua na mkono ule utumika utakuja kubamiza hadi wewe, nitakubamiza sasa hivi.
Shehe wangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii dhambi niliyoifanya hapana. Nimeamua nije nijitwailishe. Shekaki hana kosa lolote. Mimi tu nilinyimwa futari na mkewe nikaamua nifanye ile.
Wewe unasemaje? Kwa hiyo ina maana zile mbilinge mbilinge zote kwa sababu wewe umenyimwa chakula, si ndio? Sasa wewe unijue vizuri. Leo ndo nitakuonyesha kwamba Ndengereko pale Ikwiriri ni Gwanzu. Wote tunajua kupigana. Ngoja.
Unaweza?
Ewe Jabir kijana, sikiliza nasaha. Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka, si wa dhihaka wala maneno ya kucheka.
Mamnyengede vipi? Mbona ile mtaani ugenini alafu sikuelewi kisura chako alafu hujatia saini kwa muuni inakuwaje? Hawajakupa maelekezo? Hawajakuelekeza mazingira ya kodi hapa kwamba ukifika katika mji lazima unane na muuni kwanza akutie saini. Sema mtoto mzuri. Ah. Siku sila nitakupa kitu kimoja tu, au sio? Tulia basi, acha mapepe. Sema mimi nitakupa upendo tu, au sio? Eh? Tulia basi mtoto, acha tulia wewe. Mama mtu, sasa sikiza nikuzingatie. Sema nikwambie kitu, mimi nishakuelewa alafu nishakupenda. Kwa mtu yoyote mtaani akijitela yani kukufuata wewe nielekeze, mimi mwenyewe najua naishi naye vipi. Mimi kunywa damu baridi yani kumng'ata mtu yani kama zombi kwangu baridi sana. Ushaelewa mazingira? Sawa mama mtu. Wewe wa kwangu ndo elewa hivyo yani. Umeelewa? Baridi pita basi. Pita. Sema wewe sikia. Mtu yoyote yani akikuuliza huko mtaani mwambie bwana yeye mimi mchizi wangu mzee wa kufunika funua. Umeelewa? Baridi mama mtu yenyewe shega tu. Mtoto mzuri nyama kibao, tukiwa tumiliki wenyewe. Ndio.
Ewe Ramadhani, mgeni mtukufu, tunakukaribisha kwa heshima kuu. Turekebishe nyoyo, turejee kwa Mola. Leo, kesho na milele, tuwe waja wema.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi, shehe wangu, niambie shehe.
Alhamdulillah. Kwema bana.
Ya, ni kwema, ni kwema.
Naona unazozangana ukuta, nini shida?
Ni salama.
Waislamu wote ndugu bana, tusipishane bila pasina salamu.
Ni kweli bwana.
Sisi sio boti za Unguja. Na sikuoni.
Shehe wangu mimi nipo, sema majukumu ya kiulimwengu tunapambana nayo, ila mimi nipo. Najua mmenimisi, ila nitakuja shehe.
Ah, jamaa, hata kama mtu uko busy lazima utoke nyumbani. Shakuzoea kijana wangu wafika nyumbani, tunafuturu pamoja.
Ni kweli.
Na sasa hivi kuna utaratibu nimeuweka kidogo. Nishamwambia mke wangu anakuongezea share yako. Kama siku tatu nne huonekani.
Nitakuja shehe wangu, wala usijali. Inshallah.
Jambo zuri hilo.
Ya, nitakuja.
Ufike bana nyumbani. Usiniangushe. Ah, makosa tumeumbiwa wanadamu, kukosea tu karma.
Naam.
Sasa hilo lisikupe wasiwasi sana.
Sawa.
Nisipokusamehe leo, mimi kesho nitasamehewa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli ni kweli.
Hata mke wangu hana shaka na wewe, yuko tu yani hana shida yoyote.
Sawa.
Sawa bana. Basi khairi inshallah ndugu yangu.
Inshallah.
Ah, sawa. Na ni nani Sheikh Jabir?
Yeah, Jabir. Yeah.
Ah, bwana Jabir. Bwana mchangamka kweli yani. Mashaallah. Ah, mke wangu.
Kijana, sikiliza na saa, Ramadhani yafika, si mwezi wa mizaha, ni mwezi wa rehema, msamaha na baraka, si wa dhihaka wala maneno ya kucheka. Ewe Ramadhani, mgeni mtukufu, tunakukaribisha kwa heshima kuu. Turekebishe nyoyo, turejee kwa
Nani? Nani huyo? Wewe uko nje? Ala, mbona tunasumbuana saa hizi asubuhi asubuhi kuharibiana swaumu? Nauliza nani uko nje? Ngoja nitoke. Sijui nani huyo asubuhi asubuhi tunaanza kusumbuana. Shida nini jamani? Watu tumepumzika saa hizi.
Jirani yangu, mapema yote hii unapiga kelele na mwezi mtukufu wa Ramadhani, tatizo ni nini?
Hata sijui ni nani wa saa hizi asubuhi asubuhi tunaanza kwanza kusumbuana tu hapa.
Lakini Inawezekana ni wezi. Si unajua tuna mwezi huu, unajua wezi nao watafutia sababu. Wanawezekana wanajua umetoka.
Ndo saizi mapema hii kuanza kuning'inia madirishani kweli jamani?
Tumshukuru Mungu, kikubwa haujazurika wala hujapata hitilafu yoyote. Kwa warudi ndani, fanya shughuli zako.
Haya, karibu.
Ramadhani nuru ya maisha, ni darasa la subira, ni mwezi wa uongofu, sio wa utani wala.